Shukran sana Paul Kagi ukiwa upande wa pili wa studio. Kwa mara nyingine tena tuko hapa tukiweza kuchukua maoni ya wazazi kuhusiana na masuala ya elimu, hasa haswa sana tukiangazia masuala ya kuhusiana na CBC grade junior secondary pamoja na matokeo ya mashule ambayo ya sekondari ambayo yaliweza kutangazwa siku ya Jumatatu na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu. Na siku ya Jumatatu tuliona kwamba Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliweza kutangaza shule mbalimbali za upili ambazo wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE wataweza kujiunga nazo kuanzia tarehe 6 na tarehe 13 mwezi ujao wa Februari. Vile vile pia Waziri Machogu pia aliweza kutangaza matokeo ya gredi ya 6 wanafunzi ambao watakuwa wanajiunga na junior secondary kuanzia tarehe 30 mwezi huu wa Januari. Lakini licha hata baada ya waziri wa elimu kutangaza haya matokeo ya wanafunzi watakaojiunga na shule za upili ya shule mbalimbali, wazazi waliweza kulalama. Je, tunataka kufahamu maoni ya wazazi kuhusiana na mchakato huo uliofanyika siku ambao matokeo yake yalitolewa siku ya Jumatatu. Vile vile pia tungependa kujua maoni ya wakazi kuhusiana na maandalizi ya Wizara ya Elimu kuhusiana na masomo ya grade Junior Secondary School. Na hapa hivi utaweza kuanza kwa kuzungumza na wakazi kuhusiana na ile matangazo yaliyotolewa siku ya Jumatatu kuhusiana na shule mbalimbali za upili ambazo wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE wataweza kujiunga nazo.
Kwa majina naitwa Esther Ng'ang'a. Walimu ndio wanaamuaga juu sasa hata mtoto akichagua inakuwa tu kazi ya bure. Sasa kama rafiki yangu aliniambia ati wake aliitwa Narok. Na sasa hiyo ameitwa Narok day school. Imagine mtoto anaweza toka huko aende day Narok. Sasa hiyo ni challenges kubwa sana.
Nadhani bidii ya mwanafunzi itakuwa poa ikiweza kuamua. Pia wazazi pia wapewe nafasi. Mtoto anaweza jiamulia na pia mzazi akose hiyo nguvu. Si apewe nafasi pia kujichagulia shule yenye anataka pia.
Nafikiri kwa majina naitwa Peter Nyamondo. Mimi ni mkazi wa Nakuru. Na sasa serikali iko na mpangilio na inaendelea tu vizuri na wanaendelea tu kuweka tu mikakati ili waweze kuweka watoto wa CBC waingie kwa junior secondary school.
So unafikiri ni changamoto zipi ambazo zinakumba CBC?
Changamoto zenye ziko ni ile tu kuchanganya sasa ma uniform na nini, hapo wazazi ndio wanakuwa na shida kubwa sana.
Kwa majina naitwa Jackson Karanja. Mimi ni mkazi wa Nakuru katika soko ya Nasha Market. Mimi kwa maoni yangu nasema hivi, sisi hatuna shida na CBC, lakini kulingana na vile mashule yenye tunasomeshea watoto yetu, hizo vifaa zenye zinafaa kukua huko hatujaziona. Kwa hivyo tunasema serikali ilete hizo vifaa kwanza, alafu ndio CBC kuja. Hatuna shida na CBC, lakini vifaa saizi hakuna. Hiyo ndio ombi yangu yenye ningesema. Lakini saizi CBC sioni kifaulu sana kwa mashule zingine. Sisi hatuna shida na kwenye mwanafunzi ataitwa, bora security ikue. Shida inakujia hivi. Kwa mfano, mtoto wako ameitwa mahali fulani na security iko chini pande hiyo. Hapo ndio wazazi unaona wanakataa watoto waende pande hizo. Lakini serikali ikiimarisha mambo ya security na kila kitu, sioni ikiwa na shida.
Mimi upande wangu mimi venye ningependa kusema ama nikiwa mzazi venye ninaona ninafinyika, sisi wakati wetu zile vitabu tulikuwa waliokuwa mbele yetu walikuwa wakisoma nazo ndizo tulirudi kusoma nazo. So upande wa vitabu by the way tunafinyika ile kabisa. Juu sasa kama niko na mtoto ako standard 1, haya mwenye ako nyuma yake hawezi akasoma nayo. So upande wa vitabu wanapaswa waangalie sana.
Hayo tu ni baadhi ya maoni ya wazazi kuhusiana na elimu ya CBC Junior Secondary pamoja na ile mchakato wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza. Wengi wakisema ya kwamba serikali imejiandaa, wengine wakisema ya kwamba serikali bado haijajiandaa. Lakini kwa ujumla tunachosubiri ni ile mchakato unaoendelea katika shule mbalimbali ambapo maafisa wa elimu wanazuru sasa hivi shule mbalimbali kuhakiki kuona kuwa ina vifaa hitajika, ina madarasa ya kutosha, pamoja na vifaa vingine ambavyo vinahitajika. Na mchakato huo unakamilika siku ya Ijumaa ambapo tutakuwa tukisubiri ripoti ya Wizara ya Elimu kuhusiana ikiwa shule hizo zimeweza kujiandaa kikamilifu kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 7. Kutoka hapa mimi ni Vincent Kimutai.